Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi jalla fi ulah lahu maqalidu samawati wal ard khalaqa kulla shay huwa al-awwal wal akhir wal dhahir wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul mu'minin wa ashhadu anna sayyidana wa qaiduna wa qudwatina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam المبعوث ليتمم مكارم الأخلاق هو خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. صلى عليك الله يا علم الهدى. والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين صلوات ربي وسلامهم عليهم أجمعين. وارض اللهم عن آل بيت رسول الله الطاهرين الطيبين وأمهات المؤمنات أزواجه الطاهرات وصحبه الأوفياء وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضي الله anhum wa anna ajma'in, amin. Waumini, mabibi na mabwana, inatupasa tumshukuru Mola wetu Muumba Subhanahu wa Ta'ala, wingi wa shukrani, mtukufu anayestahiki kuhimidiwa na kutukuzwa saa zote na wakati wote, naye ndiye muumba wa vyote juu ya mbingu na ardhini, pamoja naye ndiye mwenye kurehemu na mwingi wa huruma, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa, naye ndiye hakimu wa siku ya hukumu. Na tunamtakia rehma na amani na salamu zimshukie na zimfikie mtume na nabii wake wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe naye pamoja na mitume na manabii waliotangulia, na Mwenyezi Mungu awe radhi pamoja na wafuasi wa bwana mtume katika masahaba na kizazi chake na wote waliokuwa nao. Mungu awaradhi nao nasi pamoja. Tunaangalia katika mada ya leo umuhimu wa mmoja katika wahusika wakuu katika maisha ya wanadamu wote na mmoja katika wahusika wakuu katika tarehe ya wanadamu, naye ni nabii miongoni mwa manabii wakubwa sana. Tunaangalia ubaba wake, yani uzazi alionao, naye ndiye mzazi mkuu wa pili katika tarehe na hakuna watatu. Jambo la pili, baada ya kuwa hivyo, yeye ni Sheikhul Anbiya, na tukiangalia upande wa Sheikhul Anbiya tutapata ufafanuzi baadaye, lakini sababu ya kuitwa Sheikhul Anbiya ni kwa sababu ya kusisitiza dini au kusisitiza maagizo ya Mungu kwa miaka mingi. Sasa mtu kama huyo huitwa mkongwe, na mkongwe manake shekhe, mtu mzima sana. Pia katika sifa zake aitwa Khatibul Anbiya, yani yeye ndiye msimulizi hodari wa kusema kuliko mitume wote. Hakuna aliokuwa hodari wa kusema kama Nuh, akiitwa Khatibul Anbiya, alikuwa Sheikhul Anbiya. Shuaib akiitwa Khatibul Anbiya. Hawakuwa mbali baina ya wawili hawa, kila mmoja alikuwa na sifa zake. Sasa tukiangalia leo inshallah kuhusu Nuh, tunaona Qur'ani inaangaza jina la Nuh na sifa za Nuh, pamoja na jambo lingine alokuwa ametajwa sana ni maisha ya ujumbe wake aliokuwa nao, kazi aliyoifanya katika sura zisizopungua 14. Mwenyezi Mungu amemtaja sana, na kwanza pahali pa kutajwa ni katika sura ya tatu, Surat Ala Imran aya 33. Mwenyezi Mungu kabla ya kuzungumza tarehe ya dini na tarehe ya maisha kupitia mitume, kwanza Mwenyezi Mungu alizungumza tarehe ya wanadamu, nao ni Adam na kizazi chake. Na huyu bwana mtukufu wa leo tunayemzungumzia ni bwana katika kizazi cha pili, second generation, The grand second generation father of humanity, ni baba wa pili. Baba wa kwanza ni Adam, na kumepita karne nyingi baina ya Adam na Nuh, na sababu tutaziangalia kwa nini tuna baba wawili na kitu gani kilimfanya Adam afanywe ndiye baba mlezi na huyu vile vile awe baba mlezi. Kitu gani kilitufanya? Kwanza inapasa tuangalie aya 33 ya Surat Ala Imran, sura ya 3. Mungu anasema inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyata ba'dhuha min ba'd. Mungu asema inna Allaha astafa, hakika Mwenyezi Mungu ametagua. Kutagua ni special selection, yani katika kutagua mtu miongoni mwa wengi huwa ni jambo lazima lina sababu zake kubwa. Sababu moja ndio atakuwa baba wa wanadamu wote. Mungu alipoazimia kumuumba Adam alikuwa ashajua kiumbe aina gani. Maana alipoumbwa Adam, malaika kwa vile ilmu yao ni ya kiasi, limited, wakafanya hoja kwa Mungu. Walimwambia Mungu, nataka kuweka kiumbe mwingine badala yetu. Na Adam alikuwa hapo baina aljasadi waruh, baina ya kiwiliwili kilikuwa kishatengezwa, Mungu amekiumba kwa mikono yake na kilikuwa kimekaa peponi Jannatul Mawa, alafu akaitwa wao wapite. Hajawekwa roho wala hajajulikana atakuwa kiumbe mwenye kusimama na kuzungumza. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, mbona tunaona hapa kiumbe iwaje? Akamwambia naam, kiumbe iwaje. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi, Mungu atajalia kiumbe khalifa, mwakilishi au msimamizi wa maisha ya dunia. Na hapo Mwenyezi Mungu kabla ya kutaja peponi anataja dunia, kwa sababu ni future plan ya Mungu, plan B. Plan A ni pale pale peponi. Sasa tunaona Adam baada ya hapo Allahu Subhanahu wa Ta'ala akawa sasa ni lazima ampe vyeo ya majukumu yake, because every leadership must come with responsibilities. Ndio hapo tunaona Allahu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia Adam kuchaguliwa, na kuchaguliwa kwa Adam ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaalia kuwe kutapita karne kadhaa kuwa ni ujuzi wa watu. Sasa uchanga wa wanadamu ni baina ya Adam na baina ya Nuh. Hapo katikati pia kumepita manabii na kumepita na mitume vile vile, na tutaangalia, lakini mtume wa kwanza mkubwa au mjumbe wa Mwenyezi Mungu mkubwa mwenye kuchaguliwa ni Bwana mtukufu Nuh. Kwa hivyo tumesoma kwenye aya Mungu asema inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima, hakika Mwenyezi Mungu amemtagua Adam kuwa ndiye baba mkuu, naye ndiye baba mzazi, alafu wa Nuhan, na Nuh ndiye awe baba wa pili mkuu, lakini kwa malezi, wa Nuhan wa ala Ibrahima. Haya inshallah tutayazungumza siku ya Alhamisi, lakini leo tushike hizi aya mbili, Adam wa Nuh. Baina ya Adam wa Nuh kumepita karne kadhaa. Hapo kumezaliwa na Qur'ani ya shuhudia na tarehe za mtume za shuhudia, kwa sababu muarikhin wa Kiislamu wale walioandika historia ya Kiislamu kutokamana na mapokezi ya Qur'ani au kutokamana na mapokezi ya mitume au kutokamana na maathur kwa wale wanazuoni wanaostahili kuaminika, wale ambao wana uaminifu, basi kutukua kwao ndio tuna hii historia ya kulenga upande wa Nuh. Si mengi yanayosemwa katika vitabu ni kweli kuhusu Nuh. Mambo mengi yametiwa chumvi, mambo mengine yameongezwa sukari, mambo mengine yameongezwa maneno, na hiyo si kweli. Lakini leo tutatukulia inshallah kila lililo muhimu katika Qur'ani na kauli za mtume na vile vile vitabu ambavyo vinastahiki kuaminika. Not all books spoke the truth. Kuna mambo ametukuzwa kupita kiasi na mambo mengi yameanzilishwa kwa niaba yake pasi na sababu, lakini tuangalia yalo muhimu. Kwa hivyo baina ya Adam na Nuh kumpita vizazi hapo. Adam alikuwa ni nabii, hakuwa rasul. Adam hakuwa rasul.
Adam alikuwa nabii, na Adam ijapokuwa hakupewa kitabu, lakini alipewa suhuf. Suhuf ni makaratasi kileo. Zamani kile ambacho Mwenyezi Mungu huteremsha huwa ni ngozi mzuri zimeandikwa kwa mkono na Mungu mwenyewe huziandika. Kwa hivyo kuna suhufu Musa kama ilivyo katika sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa. Aya ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia suhufi Ibrahima wa Musa. Sasa suhuf ni yale magazeti au yale makaratasi au zile ngozi zilizoandika maagizo ya Mwenyezi Mungu. Wakati huo bado kulikuwa hakuna kitabu. Kwa hivyo Adam alikuwa na maagizo, instructions and guidelines. Kulikuwa hakuna sharia bado. Alikuwa na kitu kinaitwa moral law. Moral law ni maisha ya dhamiri. Vipi? Yaani mtu hana haja ya serikali, hana haja ya sharia, hana haja ya kulindwa. Mtu mwenyewe ni mwema, ni mwema kitabia. Hiyo ndio tunaita full human being. Sasa Adam vile alikuwa ni mtume, akafundisha watu wake. Na alipofundisha watu wake ambao ni vizazi vyake, tunaona hapo ndiani katika kila miaka 1000 kumpita nabii na kumpita mtume pia, kumpita nabii na kumpita mtume. Mmoja katika manabii wakubwa waliopita ni Saidina Shith, ambaye ni mtoto mkuu. Saidina Shith alikuja na bado Adam yuko hai. Adam aliishi miaka 1000 juu ya dunia. Sasa huyo Shith alimpata Adam katika uhai wake. Kwa hivyo alikuwa nabii na Adam bado yuko hai. Wa pili alikuwa ni Sayyidina Idris. Idris pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja tena, alikuwa rasul lakini si katika mitume wakubwa. Na alafu baada ya hapo ndio tunaona Nabiyullahi Nuh ambaye yeye ndio ametajwa hapa. Sasa ikiwa tutakaa tuje tuangalie upande wa hawa mitume, lazima tujue tarehe zao. Tarehe za mitume hawa bila kuangalia mitume wengine kwa sasa baina ya Adam na Nuh, ni lazima kwanza tuangalie baina yetu sisi kutokamana na huyu baba yetu wa pili. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anataka tufuate mitume wote bila kuwabagua. Kwa hivyo napenda kuanza kwa kueleza habari ya Nuh kwanza, alafu tuangalie mambo ya mitume wengine. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'ani kuhusu Nuh. Nuh wakati wake aligonga miaka 950 kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomtaja kwenye Qur'ani, labatha 59 aman au alfan ghaira 50, miaka 950 ndio maisha yake juu ya ardhi. Na Adam huyu inasemekana kama ilivyo kwenye hadith aligonga miaka 40 baada ya kuwa nabii. Alipewa unubuwa alipokuwa miaka 40 kama kawaida ya mitume wengi. Na hii ni kauli ya masahaba kama Ibn Abbas. Kama ukenda kwenye Tarikh Al-Mas'udi, moja katika tarehe mzuri za Kiislamu, moja katika vitabu vya historia vizuri. Jambo la pili, Adam alivyokuwa anaishi na wale watu kutoka Adam mpaka Nuh, hapo kuliharibika baadhi ya mambo. As much as kulikuwa na mengi mazuri vile vile. Miongoni mwao kulikuwa na watu watiifu, miongoni mwao kulikuwa watu wameishika dunia vizuri, miongoni mwao kulikuwa kuna watu wanamridhisha Mwenyezi Mungu, miongoni mwao ni watu ambao walikuwa wanapenda watu wao. Sasa kumepita watu wazuri, na baada ya Adam kuondoka, sasa hapo ndio kukapita sasa, ikawa kuna watu wanaanza kuharibu. Na huu uharibifu ambao tutaukuta kwa Nuh kidogo ulianza kwa Adam. Mfano, mambo ya pombe, mambo ya ufisadi, mambo ya uharibifu, mambo ya uzinzi kidogo yalikuwako. Na kuna tarehe kadha wa kadha au kuna ripoti kadha wa kadha kuonesha kwa kuwa Adam alikuwa akiwakataza na Adam alikuwa akiwashawishi na Adam alifaulu kiasi chake. Lakini Iblis zama zile yuaonekana na mitume hawa wamuona hivyo, au hata watu walikuwa wakimuona. Iko Tarehe yaonesha. Hata wakati wa Mtume, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Iblisi alikuwa akija kwa watu kuja kuwashawishi na kuwadanganya wampinge mtume au wapinge dini, alikuwa akija kwa sura za mwanadamu. Kuna riwaya kadhaa. Kwa hivyo Iblis ana uwezo wa kujigeuza mwanadamu, si katika dunia yetu ya leo, kwa sababu hakuna kitu cha kuweza kutufanyia mtihani mkubwa kama huo. Sasa Adam alipoondoka, ndio sasa watu wakaanza kufanya nini? Ndio watu wakaanza kupotea, na huko kupotea katika social affairs, mambo ya kijamii kama ufisadi, kama unywaji wa tembo, kama uzinzi, kama uharibifu wa maisha, kama vita, watu kupigana, ilikuwa imeshaanza kidogo. Lakini ilipofika wakati wa Nuh, alipopawa utume alikuwa tayari ni nabii. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, yeye ndio mwenye kutagua nabii, na aya ni nyingi alhamdulillah, lakini tushike aya zinazohusika na Nuh. Alipokuwa iwafanya hivyo, huyu Adam alikuwa tayari ashamwatia usia mtoto wake ambaye jina lake aitwa Kush, na Kush akamwatia usia mtoto wake aitwa Idris, ambao pia ametajwa kwenye Qur'an. Ilipofika wakati wa Adam kumalizika, ikawa sasa ni wakati wa Nuh. Sayyidina Nuh mwenyewe ikawa sasa anakutana na Jibril, kwa sababu alipotaguliwa kuwa yeye ndiye nabii, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika mwaka wa 40 huyu bwana aliishi